E bana, karibu mtazamaji wa Erasmi TV kwenye kipindi cha Entertainment Info, kipindi ambacho kinakupa info zote ambazo zinahusiana na masuala ya entertainment. Cha msingi kama hujasubscribe channel yetu on YouTube, basi fanya kusubscribe sahihi, kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Erasmi TV, na usisahau kumfollow Mr Info JBZ. Ukiingia tu Instagram andika Mr Info JBZ pale, unakuta stori zote za masuala ya entertainment ambayo of course inawezekana kwa wakati fulani ulikuwa umehamisi, si ndivyo? Sasa tukienda kwenye kipindi chetu ambacho kinaangalia ni namna gani ambavyo kuna masuala ya entertainment, the way ambavyo yametokea. Ujue siku za nyuma, siku mbili za nyuma kulikuwa kuna tukio kubwa ambalo lilifanyika duniani. Tukio lenyewe lilikuwa ni la ugawaji wa tuzo za Grammy ambalo of course mara ya mwisho lilifanyika mwaka 2023. Kwa hiyo wakaannounce kufikia mwaka 2025 mwezi wa pili tarehe 2 itakuwa ni usiku mahususi kwa ajili ya kulifanya hilo tukio, si ndivyo? Na katika tukio hilo kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yali happens. Inawezekana kwa wakati fulani ulikuwa ukuyaona na ulitamani kuyajua ni matukio gani muhimu ambayo yalitokea, si ndivyo? Lakini leo nataka tuangalie ni kwa namna gani ambavyo Grammy walimuomba radhi. Tunamzungumzia The Weeknd ambaye ni mshikaji, ni msanii kutoka nchini Canada. Mwaka 2021 The Weeknd alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walifanya poa sana kupitia ngoma yake ambayo ilikuwa inaitwa The Blinding Light, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa sana, ilikaa almost kama siku 49 kwenye chati za Billboard 120, si ndivyo? Sasa kitu cha kipekee ambacho kili happen mwaka 2021, wakati ugawaji wa tuzo unafanyika wa tuzo za Grammy, watu ambao wanahusika na masuala ya ugawaji wa tuzo, tunazungumzia management pamoja na uongozi kwa ujumla, hawakuja kumwalika kabisa. Tunamzungumzia The Weeknd. Sasa The Weeknd kutokana na kile kitendo na wakati ulikuwa ni muda ambao The Weeknd alitoa ngoma yake ambayo inaitwa The Blinding Light ambayo ilikuwa ni moja kati ya ngoma ilifanya poa sana, na mwaka 2024 Billboard chart ilikuja kuannounce kwamba nyimbo ya The Weeknd imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa sana na ilikuwa ni ngoma ya karne ya 21. Sasa kitu gani cha msingi ambacho mimi na wewe nataka tushare muda huu ni namna gani ambavyo kampuni ambayo inahusika na masuala ya ugawaji, inazungumzia Recording Academy, waliona kwamba mwaka 2021 tukuweza kumwalika The Weeknd kwenye masuala ya ugawaji wa tuzo na kuweza kuingia kwenye kipengele cha nominees yoyote. The Weeknd kutokana na kile kitendo alienda kwenye ukurasa wake wa X akaja akaandika kwamba ugawaji wa tuzo ambao unafanyika wa Grammy umekuwa ni moja kati ya ugawaji ambao una rushwa nyingi sana, si ndivyo? Kwamba kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wanapendelewa na kuna baadhi ya wasanii wengine wanakuwa hawajapendelewa kabisa, na ndio maana unakuta msanii amepewa tuzo fulani, lakini kuna msanii ambaye alikuwa anastahili kupata tuzo hiyo, na moja kati ya wasanii alikuwa ni sasa. Baada ya hilo tukio kufanyika, ugawaji ambao ulitokea tarehe 2 mwezi huu wa pili ambao ulifanyika ilikuwa ni juzi. Mkurugenzi tunasema manager ambaye of course anasimamia masuala ya tunasema the CEO executive, ambaye ni msimamizi mkuu, namzungumzia anaitwa Harvey Mason ambaye of course alikuja kwenye alitoka hadharani akaomba radhi kwa kile ambacho walimfanyia The Weeknd mwaka 2021, na kimekuwa ni kitu kimoja cha kipekee kwa sababu ni moyo mkubwa sana wa usubutu ambao inawezekana kuna baadhi ya makampuni makubwa duniani yamewahi kufanya kitendo kama hicho, lakini kutoka hadharani na kuja kuomba radhi au kumuomba radhi mtu ambaye of course inawezekana ikawa umemkera inakuwa ni vigumu sana, lakini kwa Recording Academy kwa kuona kwamba The Weeknd mwaka 2021 alistahili kupata tuzo na alistahili kupata kadi ya mwaliko kufika pale, si ndivyo? Lakini na tukio lingine ambalo lili happen kwenye ugawaji wa tuzo, sasa tunazungumzia after party, si ndivyo? Baada ya ugawaji wa tuzo kuna party ambayo inakuwaga inafanyika kwa ajili ya kusherehekea kile ambacho kinakuwa kinapatikana siku hiyo, si ndivyo? Sasa kwenye after party kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yali happen. Moja tukio ambalo lili happen ilikuwa ni Shaboozey ku announce kwamba as soon as possible anakuja kuachia ngoma na Burna Boy, ambayo of course Burna Boy ni moja kati ya wasanii ambao na wenyewe walikuwa ni moja kati ya wasanii waliokuwa kwenye nominees ya kipengele cha the best African performance, ambao kulikuwa kuna wasanii wengi ambao walikuwa Mle ndani, lakini wanasema bahati sio kwa nzuri ya kuweza kuchukua. Aliyekuja kuchukua alikuwa ni Tems kutoka nchini Nigeria, si ndivyo? Lakini Shaboozey kupitia hilo tukio alikuja ku announce kwamba soon as possible anakuja kuachia ngoma pamoja na Burna Boy kutoka nchini Marekani. Lakini tukio lingine ambalo lili happen wakati wa after party ya Grammy ilikuwa ni the way ambavyo Kanye West pamoja na mke wake walivyoappear kwenye party. Always kama unavyojua Kanye West pamoja na mke wake amekuwa ni watu ambao wanakuwaga wanatengeneza tension kubwa sana pale tu wanapoenda mahali fulani kutokana na the way na muonekano ambao wanakuwa nao, ndivyo? Lakini the way mke wake alivyokuwa amevaa ilikuja kuleta surprise kwa sababu Bianca pamoja na Kanye West wamekuwa ni watu ambao especially mke wa Kanye West, namzungumzia Bianca, amekuwa ni mtu ambaye anaweza akatoka hadharani na akatembea yuko mtupu kabisa, si ndivyo? Lakini tukio kubwa ambalo lili happen siku hiyo ya after party ni namna ambavyo Kanye West aliulizwa kuhusiana na Kendrick Lamar pamoja na Drake. Alikuja kuzungumzia kitu kimoja cha msingi, akasema kwamba kwa wakati huu unaweza ukasema kwamba Kendrick Lamar amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kuhusiana na ngoma yake ya Not Like Us ambayo ilikuwa ni moja kati ya ngoma iliyokuwa ni diss track kwa Mnyamwezi Drake ambayo ilitolewa mwaka 2024 na imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imechukua tuzo nyingi sana. Hata siku ya ugawaji wa tuzo hizo za Grammy imeondoka na almost kama tuzo tano, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini Kanye West alikuja kuzungumzia kwamba kwa wakati huu inawezekana Drake anawezekana akawa amefunikwa kabisa na Kendrick Lamar, lakini kitu kingine ambacho alikuja kugusia Kanye West ni kwamba Drake atakuja kufanya comeback ya maana, atakuja kurudi katika ile level yake ambayo kila mtu anamjua Drake kutokana na matukio na ngoma zake kufanya poa, mapokezi yanakuwaga makubwa, lakini tu soon baada ya Kendrick Lamar kuachia ngoma yake ya Not Like Us ni kama vile Kendrick Lamar alikuja kumfunika kabisa Drake. So hayo ndio yalikuwa ni matokeo muhimu ambayo yalikuwa kwenye entertainment info. Cha msingi ni wewe ambaye unanitazama muda huu ni kuingia kwenye ukurasa wako wa Instagram na kufollow account ya Erasmi TV na unaenda YouTube una subscribe pale Erasmi TV, kwa sababu ukisubscribe unakuwa wa kwanza kupata matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea, si ndivyo? Lakini usisahau kumfollow Mr Info ambaye of course ni mtu ambaye anakupa info zote ambazo zinakuwa zina happens kuna masuala ya entertainment. Ingia Instagram, andika Mr Info JBC, masuala yote ya entertainment yanatokea pale. Chao.